Mama, hii vita umeanzisha wewe muda mrefu. Umepambana nayo enzi na enzi mama. Leo hii sisi tunahitaji msaada wako mama, unakataa. Hutaki kutusaidia. Kulikuwa kuna haja gani sasa kuanzisha hii mama vita yote hii? Eh? Imagine. Imagine. Umeanzisha vita ambayo ni kubwa, alafu mwisho wa picha unajua kabisa hii vita mimi siwezi kuimaliza. Kwa nini mamangu ulianzisha sasa?
Alia,
No, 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 no. Katembo mama anatembea mtaani kifua mbele. Leo anatamba kwa mali za baba yetu. Baba yetu yuko huko, roho yake inaweweseka huko, watoto wake tunateseka huko. Mali zake zote zinazurura tu na huyo mjinga mmoja mtaani huko. Kulikuwa kuna sababu gani sasa? Niwaambieni kitu. Nyinyi kama haiwaumi mimi inaniuma. Siwezi kumvumilia kumuona Katembo akiwa mtaani anatembea tena akitumia mali za baba yetu, haiwezekani. Sikilizeni niwaambieni, kuanzia sasa hivi naenda kupambana na Katembo. Sitajali lolote, sitajali kikwazo chake chochote. Yaani hata kama ikitokea nimekufa vitani ni sawa, as long as mimi napambana na mali ya baba yangu.
Alia, natamani sana kumuona Katembo akiwa ameanguka, lakini
Mama, lakini nini?
ina maana gani au italeta maana gani mimi kulipiza kisasi afu nikawapoteza nyote wawili? What's the point? Nilivyokuwa hospitali, Katembo alimtuma kijana wake. Alikuja akanitishia kuwa atampoteza Kiki kama nitaendelea na mpango wangu.
Kama tulivyotabiria.
Katembo anajua kuwa Kiki ni udhaifu wangu, na sikatai, kweli amenishika pabaya mno. Hata wewe Alia, Katembo hatakiwi kujua uwepo wako, hatakiwi.
Lakini mama, mi sidhani kama tukikaa tukitulia itasaidia kitu. Hivi nyie mnadhani Katembo atatuacha kisa tu tumekaa tumetulia?
Sorry. Mama Kiki, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Hi boss. Nimeingia kwenye kikao, sorry.
No, it's fine.
Boss. Yeah. Hapo nielekeze.